Kwa dhati ya moyo wangu, kwanza niwapongeze sana Tanga UWASA, wapigeni makofi mengi sana. Waswahili wanasema ukipigana vita nyumbani lazima kuwe na amani. Kwa hiyo kikubwa ambacho nilichokuwa nimekiona, hawa watu wa Tanga UWASA wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana mamlaka, katika mamlaka bora Tanzania. Kila mwaka wenzetu hawa wanafanya vizuri, wapigeni makofi mengi sana. Sasa nikasema kama wanafanya vizuri Tanga, kwa nini wasije kuifanya hiyo kazi nzuri Pangani? Na nikawaunganisha na ndugu zetu wa Muheza, lile jambo nikalianza na kweli limefanikiwa. Kwa nini leo nimekuambia mkurugenzi na timu yako wakupigie makofi? Kwa sababu moja tu, umenigusa moyo wangu, kushirikisha wahusika. Moja ya makosa makubwa sana wataalamu wetu mnayafanya, pamoja na digrii za kitaalamu mlizokuwa nazo, uwezo mliokuwa nao, kosa moja mnalolifanya kutokushirikisha wahusika. Anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa bwana, au uongo? Leo mnaweza mkaja mnapita pita tu na magari, mnapita pita tu na vifaa, lakini ule ushirikishwaji haupo. Mnaficha nini? Huu ni mwanzo mzuri, endeleeni kufanya kazi nzuri, na niwaombe sana, shirikianeni na hawa viongozi, hamtoshindwa chochote. Leo ukitokea ubadhirifu wa aina yoyote, hawa watawapa taarifa. Leo ukikuwa na changamoto yoyote, lazima nyie wawape taarifa. Kwa hiyo agizo hili ninalolitoa hapa si kwa Tanga UWASA tu, kwa mamlaka zote nchini Tanzania, wawe na utaratibu wa kushirikisha wadau wanaotumia maji, si kwenda kwenda tu. Kwa hiyo hawa ndio wadau muhimu na ndio wenye maendeleo yao na wenye mji wao, kwa hiyo lazima washirikishe. Nakumbuka nilitoa tamko hususan katika swala zima la bili za maji. Ni wajibu au ni jukumu la mwananchi kupatiwa huduma ya maji, na mwenye jukumu hilo wa kuhakikisha kumpatia maji ni jukumu la Wizara ya Maji kupitia mamlaka zetu za maji. Sasa pamoja na jukumu hilo ambao tunatumia mamlaka zetu kuwapatia wananchi maji, lakini tusisahau mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Pamoja na wajibu huo wa kulipia bili za maji, lakini bili hizo zisiwe bambikizi, kwamba mtu leo ametumia maji ya shilingi 30,000 unamwambia alipe maji ya 200,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Ndio maana tukatoa agizo, mnaposoma bili za maji lazima mshirikishe wananchi husika. Na nitumie nafasi hii kumpongeza sana sana Injinia Fusi, amefanya kazi nzuri na timu yake, usimhamishe, anafanya kazi kubwa na nzuri sana. Kwa hiyo mmenigusa kwa maana ya kushirikisha viongozi husika. Hili ni jambo kubwa sana MD. Tumefanya maboresho, tunajua kabisa mji wa Pangani watu wameongezeka ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Tumepata mradi wa milioni 500 hapa umetengenezwa, wananchi wanapata maji. Lakini mimi kama mbunge, kilio changu cha muda mrefu sana kipindi chote kuona kwa nini mto Pangani unapita katikati ya mji wa Pangani lakini maji haya hayatumiki. Hicho ndio kilio. Sasa kweli muosha uosho. Rais akanipa sasa wizara hii ya maji. Naomba nizungumze kwa heshima kubwa na kwa ujasiri mkubwa. Imekushatoka tenda zaidi ya miji 24, miradi mikubwa. Sisi Pangani tutakuwa na mradi mkubwa sana wa kutumia maji ya mto Pangani, maji ambayo yatakwenda Muheza, yatakwenda Handeni mpaka Korogwe. Huu ni mradi mkubwa sana, hata nife leo, lakini hii kumbukumbu haitosahaulika kwa kazi kubwa ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli safi! Nikuombe sana mkurugenzi, ukitaka kwenda mbali, shirikiana na wenzako, washirikishe hao viongozi, hutopata kazi. Kazi kubwa inayokuja, wananchi wanaweza huku chini wakawa na malalamiko, wanawauliza viongozi wao wa vijiji au kamati zao. Sasa mwenyekiti yeye hajui lile jambo, anamueleweshaje mwananchi? Kwa hiyo unakuta injinia Fusi au kiongozi yoyote anakuwa na kazi kubwa ya kujibu kazi mnazozifanya, lakini hawa mkiwaeleza, mkiwashirikisha, kwa hiyo kazi inakuwa ni nini? Ni nyepesi. Kwa hili jambo mlolifanya kwa dhati ya moyo wangu, niwapongeze, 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 niwapongeze sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Viongozi wetu mmeaminiwa kwa maana ya idara yetu hii ya maji ya Tanga UWASA hapa Pangani, na nyinyi mwe tayari kuwapa ushirikiano. Tunaona hapa kazi mmefanya vizuri sana, lakini naonyesha masikitiko yangu, lakini mmeanza kufanya kwa uharaka zaidi pale Madaba. Tuna mradi zaidi ya milioni 300 400 tumeutengeneza, lakini mradi ule kamati Zilizokuwepo zaidi ya 6 zimeondolewa na mimi mwenyewe moja nilivunja. Fedha watu walikuwa wakipewa wanagawana, leo anapewa huyu, kesho anapewa huyu. Tunaomba tutengeneze kamati ambazo zitakazokuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba wanasimamia miradi ya maji ili iwe endelevu. Sasa hivi tumeagiza wizara kwamba tutoe fedha kwa ajili ya kuukarabati ule mradi, na nimezungumza na injinia Sanga, atawapatia zaidi ya milioni 50. Bilioni 50 hizi zikiingia kwa haraka, ninawapa siku 30 tu kuhakikisha mradi ule unakamilika na wananchi wa Madanga wanapata huduma ya maji. Injinia, hili sio ombi, ni agizo. Ukishindwa ndugu yangu bwana, mimi kijana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Hiki ni kipindi cha kufunga mahesabu. Naomba hii kazi muifanye kwa haraka, wananchi wa Madanga waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.